Siku ya kimataifa ya wanaume ikiwa ni mahususi kabisa katika kutambua mchango wetu wanaume katika kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii bila kusahau changamoto mbalimbali zinazotukabili.
Hii siku inatoa fursa pia kujadili masuala muhimu kama vile afya ya akili, kupinga dhana potofu na pia inatumika kukwazua au kuweka usawa wa kijinsia ili kuhimiza mazungumzo ya wazi na kukuza mifumo ya usaidizi wa mambo mbalimbali kwa wanaume.
Rukia Mohamed ametuangazia, anaangazia taarifa hii, anaiangazia siku hii na kututumbia taarifa hii.
Siku ya kimataifa ya wanaume huadhimishwa kila mwaka tarehe 19 Novemba, ikiwa ni siku maalum ya kutambua na kusherekea michango chanya ya wanaume katika familia zao, jamii na dunia kwa ujumla. Ilianzishwa mwaka 1999 na Dr. Jerome Teelucksingh kutoka Trinidad na Tobago, ikilenga kukuza mifano mizuri ya wanaume, kuhamasisha ufahamu juu ya afya ya wanaume ikiwemo afya ya akili na mwili na kuhimiza usawa wa kijinsia. Katika kila mwaka, siku ya kimataifa ya wanaume huwa na mada maalum inayoangazia masuala muhimu kama vile kuboresha mahusiano ya kijinsia, kuimarisha afya ya akili ya wanaume na kutoa uelewa mzuri kuhusu maana ya kuwa mwanaume. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, idadi ya wanaume duniani ni takriban bilioni 4.08 ikilinganishwa na ya wanawake ambao ni bilioni 3.98. Hii inafanya uwiano wa wanaume na wanawake kuwa karibu sawa, ingawa kwa ujumla wanaume wanafanya asilimia ndogo zaidi ya idadi ya watu kutokana na tofauti ya matarajio ya maisha. Kwa kawaida wanaume wana matarajio ya maisha mafupi kuliko wanawake, kwa wastani wa asilimia 4 mpaka 5 pungufu. Hii inatokana na mambo mbalimbali kama afya ya akili, kazi ngumu na sababu za kijamii zinazowakabili ambazo pia zinaweza kuathiri ustawi wa wanaume duniani kote. Katika maeneo mengi, siku hii hutumika kama fursa ya kujadili changamoto zinazowakabili wanaume ikiwemo changamoto ya kiafya, kiakili, kijamii na kiuchumi. Pia inahamasisha wanaume kuchukua hatua za kuboresha afya zao na mahusiano yao. Lakini pia inasaidia kuvunja fikra potofu na mitazamo hasi juu ya wanaume na kuleta mazungumzo kuhusu jinsi wanaume wanavyoweza kuchangia jamii bila kutegemea dhana za kijinsia zisizofaa. Wakati wa maadhimisho haya huwa kuna matukio, mijadala na kampeni mbalimbali zinazolenga kuangazia changamoto za wanaume, nafasi zao katika jamii na fursa za kuboresha maisha yao na ya jamii kwa ujumla. Ni siku muhimu ya jamii kutambua na kuzungumzia mambo yanayoweza kusaidia wanaume kuwa na maisha bora yenye afya na yenye tija. Ni siku muhimu kwa jamii kutambua na kuzungumzia mambo yanayoweza kusaidia wanaume kuwa na maisha bora yenye afya na yenye tija. Wanaume, heri ya siku ya kimataifa ya wanaume duniani. Rukia Mohamed, Kasri la Kikeke, Crown Media, Dar es Salaam. Wanaume,
Hey. Namna sauti ya Shiki hiyo, na sauti nyingine unaisikia hapa studio ni ya Emmanuel Suleiman Lugaila. Yeye ni mwanasaikolojia mshauri na mnasihi kutoka chama cha wanasaikolojia Tanzania, kinaitwa TAPA.
Tapa.
Asante sana Bwana Emmanuel, karibu.
Asante sana Salim.
Najua ni ukitizama siku ya wanawake inavyosherekewa ni tofauti kabisa na siku ya wanaume. Kwa nini?
I say sababu zinakuwa ni nyingi kwa sababu wanawake ni watu wa shughuli sana, watu wa matukio sana. Sisi wanaume mara nyingi tunatumia muda wetu mwingi katika mambo ambayo tunaona ni yenye hali ya kujenga zaidi. Wanawake wao hupenda zaidi kutumia muda wao pia kwa ajili ya mambo ya kijamii, kufurahia mitoko, kupendeza na vitu vingi, ingawa sisi wanaume sio vitu vyetu vile. Kwa hiyo ni mambo mengi
Inawezekana ni kutokana na hiyo dhana ya kusema mwanaume ni mtu mgumu na hawezi kushughulika na kama kusherekea siku yake.
kabisa. Kuna mtazamo mkubwa wa tofauti sana unaoweka daraja kati ya wanawake na wanaume katika jamii. Mwanaume kuanzia katika malezi ndani ya familia anawekwa kuwa mgumu, ni mtu ambaye mara nyingi hata kuelezea hisia zake hatakiwi kwa mujibu wa hali za familia ama malezi ya Kiafrika zaidi. Mara nyingi mwanaume hata anapolia anaambia mwanaume unalia. Kwa hiyo imekuwa ni dhana potofu ambayo inaendelea kuishi Kwa kuanzia unapokuwa mtoto na mpaka unapokuwa mtu mzima. Ndio maana hata kushadadia ama kuhusika katika shughuli hizi imekuwa ni changamoto sana kwa wanaume. Wao wanaangalia zaidi shughuli ambazo wanaona ni za kujenga, ndo mwanaume anafanya.
Za kujenga na za kutumia nguvu. Hiyo inatuathiri vipi wanaume hasa katika kuonyesha hisia zetu wakati tunapitia mambo magumu?
Ndio. Kabisa, hii inatuathiri pakubwa sana. Hata ukiangalia takwimu za kupoteza maisha, wanaume tunakufa katika umri mdogo ukilinganisha na wanawake. Wanawake wengi wana uwezo wa kustahimili na kuishi kwa muda mrefu kwa sababu ya hali yao kuelezea hisia zao. Mwanamke ukimkwaza atakuambia, atalia, atamsimulia shoga yake pale atapoenda kusuka ama kubandika kucha. Mwanaume ni tofauti kabisa. Mwanaume yeye tunasema analia, analilia ndani, anajikaza kisabuni, na hii inatuathiri pakubwa. Ndio maana mwanaume anafikia maamuzi magumu kwa sababu hana mtu wa kumwelezea. Mara nyingi tunajifungia katika chumba chetu cha uelewa ambacho tunaamini sisi wenyewe kwamba ndo mwisho wa kitu. Mwanamke ukimtenda kama wewe ni mume ama mpenzi wake, ni rahisi kuambia mashoga zake, lakini kwa mwanaume sio rahisi kwa sababu anaona kwamba mimi ni mwanaume, wanaume unapotea.
Ni kuona aibu au ni kuona kwamba unaonekana utakuwa ni mdhaifu?
Hali ni kuwa kuonekana kama ni mdhaifu kwa sababu wanaume tunaambiwa kukaza. Wanaume kaza, yani unakaza kiasi kwamba hata pale unapotakiwa uzungumze ama kuelezea hisia zako unajifungia.
Na hiyo kujifungia inaleta sasa tatizo kwenye tatizo jingine ambalo la afya ya akili ambayo tuna
Kwenye afya ya akili wanaume tunahangaika na kupambana sana kwa sababu ya hali tulionayo. Pale unaposhindwa kuelezea hisia zako, kuna maumivu ya ndani unakuwa unayapitia mara kwa mara, ambapo kwa namna moja ama nyingine ukizungumza, wanasaikolojia tunaamini ukizungumza tatizo lako kwa mtu sahihi, nusu ya tatizo unakuwa umelivua. Wakati huo huo, yani akikusikiliza mtu sahihi na ukizungumza na ukaendelea zaidi na zaidi, inamaanisha mwisho wa siku utafikia tatizo linaisha. Pale mwanaume unaposhindwa kuelezea, unabeba makovu na madonda mengi, unashindwa kusamehe, unakuwa katika hali ya msongo wa mawazo, swala ambalo mwisho wa siku linakupelekea changamoto za afya ya akili, unakuwa kwenye sonona, unakuwa katika hali ya kufedheheka, kujitenga, kunung'unika, kulaumu wengine, ingawa unakuwa kimya kimya.
Mm.
Kuna wakati wengine hata waelewe unapitia wakati gani.
Mhm.
Swala ambalo mwisho wa siku tunakuja kushtukia umechukua maamuzi ambayo ni magumu na ya kushangaza. Tunaanza kushangaa ilikuwaje, kumbe kuna vingi umevivumilia hata miaka 5, 10 iliyopita.
Mm.
Kwa mwanamke haiko hivyo, anazungumza.
Na kwa binadamu inakuwa ni ngumu sana kuweza kuchimbia hivi vitu ndani ya moyo wako. Kuna wengine vinashindwa, vinalipuka tu baadaye. Na huu ni tuweke wazi kwamba ni vitu ambavyo vimefanyiwa utafiti wa kisayansi kabisa, sio kwamba tunazungumza tu.
Hii ni kutoka kabisa katika utafiti wa kisayansi na kisaikolojia. Pale mwanaume binadamu yeyote, sio mwanaume, unapoendelea kuficha vitu ndani yako, wakati ukifika vikakuelemea, unachukua maamuzi ambayo yanawashangaza wengi, kiasi kwamba kila mtu anakuwa anabaki anaduaa, kuna nini kilichotokea, mbona hiki kitu ni kidogo ama ni cha kawaida? Kumbe mwenzangu, mwenzetu, umebeba maswala mengi kuanzia miaka kadhaa iliyopita, unaendelea kurundika, unarundika, unarundika mzigo. Ukishakuwa mkubwa inakuwa bomu kubwa. Madhara yake mlipuko wa kawaida unatoka na madhara makubwa, na hii inawaumiza wanaume wengi.
Mm.
Wanaume hatuko tayari sana kuelezea hisia zetu, ni kwa sababu ya malezi na kwa sababu ya imani zetu wenyewe kuamini mwanaume hatakiwi kuzungumza, swala ambalo mwisho wa siku linakupelekea changamoto ya afya ya akili, unachukua maamuzi magumu.
Mm.
Na tafiti za kisayansi za kisaikolojia zinasema wanaume ndio watu wanaokufa zaidi kwa kujiua ukilinganisha na wanawake.
Mm.
Wanawake wanajaribu zaidi kujiua lakini hawafi, kwa sababu wao wana uwezo wa kuelezea hisia zao kwa watu wengine, kwa sababu wao hutumia njia dhaifu za kujiua. Mwanamke atatumia vidonge, atameza dozi ambayo imepita viwango, atameza sumu kama ni ya panya, sumu laini nyepesi ambayo mwisho wa siku inakuwa rahisi kuokolewa. Mwanamume akitaka kufanya maamuzi magumu anasubiria kwanza, anaanza kupanga mti gani ambao umejificha ambako watu hawataniona.
Mm.
Kwaje kuniokoa?
Wanaume wanajinyonga, anasubiria watoto wanaondoka nyumbani, anawafukuza, anawapa na hela wakanunua kitu dukani, anajifungia, anajitundika chumbani, amefunga milango.
Panda gorofani.
Mwanaume Anapanda juu ya ghorofa, anajirusha.
Mm.
Mwanaume anatumia risasi. Kwa mwanaume anatumia njia ngumu za kujiua, sio kwa sababu ya changamoto ya siku moja, kwa sababu hatuelezei changamoto tunazozipitia.
Mm.
Na hali inaelekea kubadilika ukitizama pengine katika maeneo ya mijini, ndio taarifa hizi zinazungumzwa na haya mambo tunayazungumza zaidi. Mabadiliko yanaanza kutokea taratibu au bado tumeshikilia msimamo wetu kwamba sisi ni watu wagumu?
Mabadiliko yanaanza kutokea taratibu, na hii ni kutokana na uwepo wa elimu ya saikolojia na malezi katika familia. Mara nyingi saizi watu hata imekuwa ni rahisi na inawezekana saizi wanafamilia wakigombana wanamtafuta mwanasaikolojia,
Mm.
Mm.
wanamtafuta mchungaji, wanamtafuta shehe ili kusudi waweze kupatanishwa.
Mm.
Kama mkianzia hapo ni rahisi pia pale mnapokosana mnakumbuka kuna watoto, kuna kitu tunataka kuwaharibia. Kwa mara nyingi saizi ndani ya familia kunakuwa na mazungumzo haya, lakini changamoto hizi mara nyingi zinazowaandama wanaume zinasababishwa na ushindani wa kimya kimya unaokuwemo ndani ya nyumba.
Mm.
Salim Kikeke, nikwambie, mara nyingi wanaume wanao struggle na kuumia ni pale wanapoanza kugundua kuwa ana mapambano dhidi yake na mwanamke. Aidha mwanamke ana miradi yake anaendesha kimya kimya, lakini hataki pia kushiriki katika shughuli zinazolenga utoaji wa fedha, hasa hasa inapokuwa fedha nyingi, kusomesha watoto, kugharamia bili za nyumba na vitu vingine.
Mm.
Mwanamke anakaa pembeni akijua ni kazi ya mwanaume. Hapo sasa hayo mapambano ya kimya kimya yanapokuja kuanza kuonekana, wanaume pia bado hawako tayari, yani kwa kiasi kikubwa hatua inasogea taratibu.
Mm.
Uelewa juu ya malezi na kushirikisha watu wengine nyakati ngumu unazidi kuongezeka, hasa hasa watu waliopata elimu. Lakini bado tunayo safari ya kwenda. Tujitahidi kuwa mabalozi wa kuzungumza na kuwa wazi pale nyakati ngumu zinapotukumba.
Mm.
Tafiti zinasema unapojifungia ndani ya chumba chako mwenyewe, watu wanaojiua wanajiua, wanaokufa kwa sababu ya ukimya na kuogopa watanionaje, swala ambalo mara nyingi madhara yake ni madogo kuliko tukio linalopelekea kumpoteza mtu.
Mm.
Tunafanyaje kumwondoa mwanaume kwenye hilo dimbwi na kuhakikisha tunapata ubora wake?
Mwanaume kutoka katika hili dimbwi kunatakiwa kuwe na wajibu wa pamoja wa kuanzia chini. Nikisema wajibu wa pamoja kuanzia chini ni katika malezi.
Mm. Mhm.
Nisiwafiche, malezi bora yanatoka pande zote za baba na mama wanaposhiriki katika kumkuza na kumlea mtoto. Ninapozungumzia malezi ni sizungumzii matunzo, maana bahati mbaya watu wengi tukisikia malezi tunaanza kuwaza malezi ni kumpeleka shule mtoto shule za gharama kubwa, kumnunulia kila anachokitaka.
Mhm. Wanachanganya. Mm.
Hayo ni matunzo. Tunachozungumzia ni malezi, kumwandaa mtoto kuishi kwa kujitegemea hata pale wazazi wanapokuwa hawapo.
Mm.
Kwa hiyo tukianza ndani ya familia huko chini, malezi yakaanza kuwa bora, mtoto akifundishwa kujieleza akiwa mdogo, anafundishwa kuzungumza ukweli katika hali anayoipitia, tutapunguza hizi changamoto. Lakini kitu kingine, kuwepo na wajibu wa pamoja ndani ya familia. Wajibu wa pamoja ni ndani ya familia yenyewe, baba na mama kushiriki kwa uhai, lakini watu wanaowazunguka. Bahati mbaya zaidi, ndugu, watu wa karibu wanaoizunguka familia huwa ni kichochezi cha msongo wa mawazo pia.
Mm.
Familia wanategemea zaidi, hasa hasa kwenye mambo ya kifedha.
Mhm.
Unastukia mshahara wa mtu mmoja, ukoo mzima unaangalia.
Mhm.
Kwa hiyo unastukia upande wa mwanamke wanashangaa, kwenu unaanza kupendelea, kumbe kwa hiyo kunakuwa na mchanganyiko mkubwa ambao unapelekea changamoto kwa hawa wanaume. Lakini pia kitu ambacho kinaweza kikawanusuru ama kikatunusuru sisi wanaume, maana na mimi ni mmoja wao, ni kuwa tayari kuzungumza bila kujali tumelelewa vipi, tumekuwa vipi, kwa sababu unapoangalia
Mhm.
Tunazungumza na nani sasa?
Mhm.
tuwe tayari kuzungumza. Nikisema kuzungumza, tunaanza sisi wenyewe kwanza.
Mhm.
Wanaume mara nyingi hata pale unapozingua hatuambizani ukweli. Hautunzi familia, sisi ni marafiki zako tunalewa pamoja, lakini hatukuambii kwamba kuna 1 2 3 hapa rafiki yetu unakwama. Hakikisha kwanza familia inapata 1 2 3 ndipo uje. Lakini pia tuzungumze na watu tunaowaamini. Inafikia wakati mtu hana mtu anayemwamini, hasa hasa kwenye mambo magumu. Kwa mfano, ni ngumu sana mwanaume kuzungumza kwa rafiki yake Kwamba mke wake anatoka na mtu fulani, anaanza kuona aibu, akijua I see, hivyo akijua itakuwaje?
Watanidharau.
Anakuwa katika hali ya kuwaza kudharauliwa. Mwisho wa siku anatunza hilo la kwanza, la pili, la tatu, anachukua maamuzi magumu. Kwa hiyo tuwe tayari kuzungumza. Kama hatuwezi kuzungumza na marafiki na ndugu tunaowaamini, tafuta hata chumba chako, sehemu yako ya wazi ya kuzungumza wewe mwenyewe. Mara nyingi hatufanyi kabisa mazungumzo.
Unaweza kuzungumza wewe mwenyewe.
Heyo, unapozungumza wewe mwenyewe katika hali ya utulivu, unajiponya nafsi yako. Tunazungumza nini? Unaanza kuzungumza, yani zungumza wewe na wewe, zungumza wewe na nafsi yako, jijibu, sema yale unayoona yanakuuzi.
Jijibu mwenyewe.
Basi pale tunapotoa kitu bila kujali tunatoa kinaenda wapi, inasaidia sana. Zungumza, tafuta kama ni kioo, kama uko chumbani, kama uko bafuni, anza kuzungumza yale unayoona ni kikwazo kwako, itakusaidia sana.
Au kuna swala la kulia.
Ndio.
Kwa nini imekuwa ni kitu kizito kweli kuona mwanaume analia? Kwani nyie hamna hisia zikawapelekea kutaka kulia?
I say, umezungumza kitu cha kweli sana. Bahati mbaya wanaume wengi hata wakiona mwanaume analia, wao wanashangaa. Lakini anakuwa anapitia katika hali ya maumivu inayomlazimisha alie. Unapolia unapunguza sumu ambazo zinapunguza zinasababisha ufupi wa maisha yako. Mimi ningependekeza unapojikuta uko katika hali ya maumivu inayokulazimu kuumia, unapolia unaanza kujiponya taratibu. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kulia bila kujali jinsia yako, lia utoe uchungu.
Kitaalamu ina au kisaikolojia ina faida yoyote kwa mwanaume kulia?
Ni kwa binadamu, haijabainishwa kwamba ni kwa mwanaume ni kwa mwanamke. Binadamu yeyote yule anapolia anatoa homoni ambazo huwa zinatafuna maisha ya mtu. Wanawake ama binadamu wenye asili ya kulia kila wanapochukizwa, wanapoudhiwa, wanapodhihakiwa, wana hali ya kuishi na furaha, na furaha yao huwa inadumu kwa muda mrefu ukilinganisha na wale ambao hawawezi kulia.
Emmanuel, dunia inakwenda kwa kasi na inabadilika, na humu ndani katikati kuna vitu vinabadilika. Kuna kundi la watu hawa wanajiita feminist, wanakwenda kwa kasi na kupunguza thamani ya mwanaume kwa kuweka vitu kama haki hii, usawa, mambo ya 50 kwa 50.
Ndio. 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 Ndio.
Tuna saizi tuna wanawake ambao wanaamini kwamba maisha yao yanaweza kwenda tu bila mwanaume, sio lazima.
Ndio.
Natamani tu leo tumwambie msikilizaji au anayetutazama mchango wa mwanaume, kwa nini mwanaume ni muhimu kwenye dunia, kwenye jamii, hata familia yetu.
Asante sana. Bahati mbaya zaidi ya hao watu wanaokuja kupotosha ni watu walio katika hali ya maumivu ya ndani, kwa sababu wametendwa, wameumizwa na mtu mmoja au wawili, wakaamini mwanaume sio lolote. Mtazamo wa feministi wa kuja kutafuta usawa umekuja kupunguza, lengo lake ni kupunguza yale manyanyaso kwa mtoto wa kike, sio kutafuta balance ya 50 kwa 50. 50 kwa 50 ni ngumu sana kuifikia. Tunapozungumzia mchango wa mwanaume ambao ni wa mwanaume tu, hauwezi ukafanyika na mtu mwingine katika jamii. Mwanaume ndiye kiongozi wa kwanza. Tukisema kiongozi wa kwanza, hata kama likitokea jambo gani gumu, mwanaume ndo anakuwa wa kwanza. Bega la mwanaume ndio huwa liko kimbilio kwa kila mtu ambaye yuko katika hali ya maumivu. Kwa mfano, hata kama ukiwa JKT, kama kuna mmoja akiumia, anayeanza kuwajibika ni mwanaume. Kuna majanga yanayotokea sehemu mbalimbali, wapi baharini, kuokoa, yani majanga yanayohusu kuokoa, anayeanza kushughulika ni mwanaume. Kwa nini mwanaume? Nature tulivyoumbwa, mwanaume anayo nguvu ya kupambana na ustahimilivu ukilinganisha na mwanamke. Lakini mchango mwingine wa mwanaume katika jamii, ukiachana na kuwa mwanaume ni kiongozi, mwanaume ni nguzo na mwanaume ana uwezo wa kustahimili vitu vinavyohitaji matumizi makubwa ya nguvu ukilinganisha na mwanamke. Ndio maana wanaume ndo wanafanya kazi za kupakua mizigo mikubwa, kubeba majunia, vitu ambavyo mwanamke hawezi. Lakini mwanaume ndiye mtu mwenye kauli zaidi katika familia. Ndio maana hata watoto wakikosea wanaambiwa baba yenu akija.
Lakini hiyo ni Kiafrika zaidi. Ukiangalia katika mataifa yaliyoendelea, kama ni kubeba gunia, hata wanawake wanasema wanaweza kubeba gunia.
Ndio anakuja mambo na sisi tunaweza.
I say, inawezekana, lakini sio kwa uzito ule na mwendelezo ule, kwa sababu gunia analoweza kulibeba mwanamke, gunia analolibeba mwanaume, uzito unaweza ukatofautiana na mwendelezo wake.
Haki sawa.
Lakini mwanamke pia inafikia wakati anahitaji mapumziko.
Ni mjamzito. Kwa hiyo tunamsubiria tena mpaka ajifungue, alikava, arudi kwenye hali yake, aendelee na majukumu.
Tofauti na mwanaume.
So ndio.
Najua muda umetutupa, lakini Salim, kwa kuwa tumekubaliana wanaume mwanze kuongea, ikibidi msemane. Hebu naomba uchukue dakika moja kusemana. Tuna kizazi kipya sasa hivi cha watoto ambao hawana wazazi wa kiume.
Ndio. Ndio.
Mmekuwa mnaongoza sana kutelekeza watoto. Sasa hapa tunatengeneza kizazi kingine cha watoto hususan wa kiume waliolelewa na mzazi mmoja. Hebu sema neno kwa hilo. Tunatengeneza mwanaume gani huko mbeleni kama atalelewa na mzazi mmoja?
Bahati mbaya na nzuri zaidi tunachoazimisha hii sio kwa wanaume wote. Labda niseme hii ni kwa ajili ya wanaume ambao ni msaada katika familia. Siku hii sio kwa ajili tu ni mwanaume ndio ni mwanaume.
Mnatengana.
Hapana, hii ni kwa ajili ya wanaume ambao wana msaada kwenye familia, wana mchango katika maendeleo kuanzia ngazi ya familia. Baba ambaye ana uwezo, mwanaume ambaye ana uwezo wa kufanya shughuli za uzalishaji ndani ya familia, baba ambaye ni mfano wa kuigwa, mwanaume ambaye ni mfano wa kuigwa na kila mtu ndani ya familia, mwenye nguvu, mwenye kauli, msikivu, ambaye anawajibika katika kutunza familia, anawajibika katika kujali mali mbalimbali zilizopo, mwanaume ambaye hayupo tayari kuuza utu wake kwa thamani yoyote ile. Kama hauko hapa, hii siku haikuhusu. Kama hauko katika kundi hili, hii siku ni kwa ajili ya wanaume ambao ni wapambanaji, wanajitahidi, wanajituma, wanatimiza majukumu yao.
Mmewatenga.
Kama wewe ni baba ama mwanaume umepiga mimba, umetelekeza, hii siku sio ya kwako. Kama wewe ni mwanaume unasubiria kulishwa na una akili timamu, una afya iliyotulia, uko vizuri, hii siku pia haikuhusu. Kwa hiyo tujitahidi kuwa wajibikaji. Baba bora anaandaa taifa bora, baba bora anaandaa mtoto ambaye ni bora, kiongozi bora atakayetegemewa na nchi. Baba bora anapambana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Baba bora anachelewa kulala.
Asante sana Emmanuel Suleiman Lugaila, huyu ni mwanasaikolojia na mshauri pamoja na mnasihi kutoka Chama cha Wanasaikolojia Tanzania. Asante sana kwa kuja siku hii ya leo. Shukrani sana.
Asante sana Salim Kikeke, asante.
Shike.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.